Nataka ujue jambo hili. Jana tulisema kwamba mwili wa mwanadamu tulisema tangu juzi kwamba haukuwekewa nini? Haukuwekewa dhambi. Lakini ukumbuke jambo hili ya kwamba mwili haupendi au hauwezi kufanya kitu chochote kwa maamuzi yake. Ngoja niseme tena, mwili hauna maamuzi. My bro, narudia, mwili hauna maamuzi. So ni kusema nini? Mwili hauwezi kufanya chochote. Your body cannot do anything without your decision. Haiwezekani. Mwili wako hauwezi kufanya chochote bila maamuzi yako mwenyewe. So ili mwili ufanye kitu unategemea maamuzi yako. Yaani sidhani kama kuna jambo la namna hili linaweza likatokea, yani kwamba ukajikuta yani bodi ya gari, sasa tungesema bodi ya gari ghafla imejikuta imetoka Ubungo iko Masaki. Yani ghafla tu imetoka Masaki iko Kimara. Yani ghafla tu hivyo, yani ghafla tu unaikuta imetoka Bagamoyo, oh hiyo ishaingia Chalinze. Yani ghafla tu. Hiyo kitu haiwezekani kwamba inajikuta tu imetokea huko. Haiwezekani. Ili bodi ya gari iweze kuapia mahali, ili iweze kutokea mahali, ili iweze kuonekana mahali, inategemea engine. Kama engine haifanyi kazi, maana yake ile bodi itabebwa ipelekwe. Sio kama tunakwenda sasa sawa? Kwa nini? Kwa sababu engine haitembei. Lakini ili bodi ya gari iende mahali popote, iwepo mahali popote, ibebe watu, ifanye nini, inategemea engine. Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So mwili wako hakuna siku utafanya kitu, hakuna siku utaamua kufanya kitu. Mwili wako unafanyishwa kitu, unafanyishwa mambo. Mwili wako unafanyishwa. Ndio maana hakuna mwili unaoenda kazini, mwili unapelekwa kazini. Kwa sababu gani? Hata unajua by nature kabisa mwili haupendi kazi, haupendi kashikashi, lakini unaupeleka, unaulazimisha. So popote pale unapofanya kazi, you are forcing your body to work. Let me say it again. Ni hivi, yani popote pale unapokuwa unafanya kazi na wakati wowote, unauforce mwili, unaulazimisha mwili. Hautaki, lakini unaulazimisha. Kwa sababu gani? Sio wenyewe unaoamua. Ingekuwa ni wenyewe unaoamua, sasa hivi ungekuwa umelala.